Karibu katika taarifa ya habari kutoka Jamvi Online TV, ikiwa ni Februari 21, 2019, upate kufahamu habari za kitaifa, kimataifa, lakini pia habari za michezo. Naitwa Happy Balisidia na kwanza ni mtasari wake.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia katiba ya chama hicho. Serikali ya Uganda imetupilia mbali madai ya kwamba uhusiano wake na utawala wa Rwanda umezorota. Na katika michezo, Ligi Kuu Tanzania Bara leo hii umefanyika mchezo mmoja tu.
Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wahakikishe wanatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Amesema hayo wakati akizungumza na viongozi wa CCM, wabunge pamoja na baadhi ya viongozi wa mkoa wa Kagera kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM mkoani Kagera kilichofanyika mkoani humo. Amesema kuwa chama chochote ambacho viongozi wake hawazingatii katiba lazima kiwe na migogoro, kwani ni miongoni mwa mambo yanayokitofautisha Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa nchini. Aidha, amewasisitiza wanachama na wapenzi wa CCM wasome katiba ya chama na kuzielewa kanuni, taratibu na sera ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo, huku akigawa nakala za katiba hiyo kwa viongozi hao na kuwataka wazifikishe hadi kwenye ngazi ya mashina yao. Vilevile amesema kuwa utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020 kwa nchi nzima unaendelea vizuri, na kuhusu changamoto zilizopo katika baadhi ya maeneo nchini wanaendelea kuzirekebisha. Zuleha Isa, Jamvi TV.
Asante Zuleha Isa kwa taarifa hiyo. Na waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Captain mstaafu George Mkuchika ameahidi kuchukua sheria na hatua za kinidhamu kwa watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Liwale. Taarifa kamili na Mesful Munuo.
Amesema hayo wilayani Liwale wakati wa kikao kazi na watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo mkoani Lindi kabla ya kutembelea utekelezwaji wa miradi inayotekelezwa na TASAF wilayani humo. Amewataka watumishi wote wanaojijua kuhusika na ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo kuzirudisha mapema kabla ya majina yao hajafikishwa ofisini kwake. Aidha, amefafanua kuwa serikali imekuwa ikipeleka fedha za miradi ya maendeleo kila wilayani mkoani Lindi ili kutekeleza ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo zahanati, vituo vya afya, umwagiliaji na ujenzi wa barabara, lakini fedha hizo zimeonekana kutumika vibaya kwani miradi haijamalizika lakini fedha zimekwisha. Vilevile ameonyesha kuwa taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya Liwale inaonyesha halmashauri hiyo inadaiwa takriban shilingi milioni 465, hivyo kupelekea kuzorota kwa uchumi wa wilaya hiyo kutokana na makusanyo ya fedha kuishia kulipa madeni yanayotokana na matumizi mabaya ya fedha.
Na tukibaki jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa fedha Dr. Ashatu Kijaji amefanya ziara katika soko jipya la Mburahati jijini Dar es Salaam. Taarifa kamili na Fugens.
Katika ziara hiyo, Dr. Kijaji amebaini kuwepo kwa ucheleweshaji wa ujenzi wa soko hilo.
Soko hili la Mburahati tumefika, tumeona mengi, maendeleo yapo ambayo yamefanyika, lakini pia kupo kukwamishwa ambako hakuleti sana majibu sahihi ya dhamira ya serikali ya Dr. John Pombe Magufuli. Bado pia hata hapa zipo dalili za kuonyesha mradi huu hautokamilika kwa wakati, japo fedha wanayo, fedha imeshalipwa, lakini haionekani kutenda yale ambayo yalidhamiriwa kutendwa.
Waziri Kijaji amesema ucheleweshaji wa miradi hiyo inaathiri muda wa utekelezaji wa mradi.
Yako mapendekezo ya kubadilisha structure ya hili jengo kwa maeneo ya bucha. Ndipo nilipohoji sasa, nikarudi kwenye muda wa mradi. Kama tumependekeza mabadiliko haya, hatuathiri muda wa mradi? Jibu lake tunaathiri muda wa utekelezaji wa mradi. Unapokuwa umeathiri muda wa utekelezaji wa mradi, unaathiri gharama ya mradi. Kwa hiyo na bajeti miradi hii ya kimkakati tunapokuwa tumeipitisha Wizara ya Fedha na Mipango, hatuna bajeti ya nyongeza. Kwa hiyo tunachokitegemea wanapowasilisha maandiko yao ni maandiko ambayo yana Technical advice, ushauri wote wa kitaalamu upo ndani yake, ili baadaye wasije wakabadilisha. Kama wanabadilisha, wabaki kwenye gharama halisi ya mradi walioiwasilisha Wizara ya Fedha na Mipango. Na ndio hiki ninachosema, tunachokiona pia hata kwenye soko hili la Mburahati, bado thamani halisi ya fedha haitopatikana, kwa sababu anachokiongea mkandarasi ni kitu kingine, anachokiongea consultant wake ni kitu kingine, anachokiongea mkurugenzi wa manispaa ni kitu kingine. Ukiviunganisha hivi vitatu, thamani ya mradi haipo.
Aidha, Waziri Kijaji ametoa kauli kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, mkuu wa wilaya ya Ubungo warejee katika maandiko yao waliowasilisha Wizara ya Fedha.
Kauli yangu ni kwamba warejee kwenye maandiko yao waliotuletea Wizara ya Fedha na Mipango, waliainisha nini, ili ule ndio msingi wa fedha iliyokuja kwenye soko la Mburahati. Wakirudi pale, nina uhakika kwa muda huu wa siku 7 uliobaki, wafanyabiashara watakuwa wameshaingia ndani kwenye soko hili kufanya kazi kwenye vizimba hivi, ili sasa Watanzania waanze kuona thamani ya fedha, japo imechelewa, lakini waanze kuiona. Na kuondoka kwa wafanyabiashara kule walipo sasa kutaruhusu mradi huu uendelee hatua nyingine, kwa sababu kama hawajaondoka haiwezi kuwezekana. Kwa ndio wito wangu niliotoa kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, wito wangu kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, wahakikishe ndani ya siku hizi 7 wafanyabiashara wao wameingia humu ndani. Na
Katika ziara yake, Waziri Kijaji alianza kutembelea mradi wa soko la kisasa Kisutu, machinjio ya Vingunguti, soko la Magomeni, stendi ya kimataifa ya Mbezi Luis, na kusema kuwa miradi yote iliyopo katika mkoa wa Dar es Salaam ipo nyuma ya wakati.
Miradi yote ya mkoa wa Dar es Salaam iko nyuma ya wakati. Kwa hiyo ukishasema yuko nyuma ya wakati kwa jicho la biashara, wewe si mfanyabiashara. Kwa hiyo dhamira halisi ya serikali ya awamu ya 5 inaonekana kwenda kukwamishwa kwenye miradi hii, lakini bado hawajachelewa. Ndio maana pale Vingunguti nilisema kwa kuwa hawajaanza chochote, ile pesa yote tunairudisha mfuko mkuu wa hazina. Watakapokuwa tayari tutairejesha, tutakapojiridhisha sasa wako tayari kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwa ujumla wake miradi yote ya mkoa wa Dar es Salaam bado iko nyuma, na zipo fedha ambazo tulizotaraji kuzileta baada ya ziara yangu hii, zote tunakwenda kuzisitisha mpaka tutakapojiridhisha sasa miradi hii yote maendeleo yake yanaridhisha kwa jicho la kibiashara.
Nikiripoti kutoka halmashauri ya manispaa ya Ubungo, mimi ni Kasid Fulgence, Jamvi TV.
Mtanzania Alice Makaga ameshinda shindano la uandishi la kuhusiana na maendeleo linaloratibiwa na Benki ya Dunia. Huyu hapa Mesful Mnuo kwa taarifa kamili.
Mradi wangu unaitwa The Pink Box Project.
Ni Alice wakati alipofanya mahojiano na shirika la habari la BBC mapema mwaka uliopita.
Na mabadiliko tulioleta, kwanza tunawasaidia wale wasichana ambao hawana uwezo.
Alice ambaye kwa sasa anasoma mwaka wa pili katika chuo kikuu cha African Leadership jijini Kigali ataiwakilisha Tanzania mwezi wa 4 mwaka huu jijini Washington DC, Marekani kwenye vikao vya World Bank. Katika vikao hivyo, Alice ataungana na washindi kutoka nchi nyingine, pia kukutana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Utakumbuka mnamo mwaka 2018 pia Alice alishinda tuzo ya uongozi ya Malkia wa Uingereza.
Hii tuzo kwa kweli itanisaidia kwenye kipengele cha kupata ile experience au uzoefu zaidi katika kazi hii, kwa sababu kwa kuja hapa London nimefanikiwa kukutana na baadhi ya watu ambao wanafanya kazi kama ninayofanya. Kwa hiyo tumebadilishana mawazo na ninaamini nitakaporudi Tanzania nitaweza kuitumia hiyo na kuweza kuendeleza mradi wangu.
Ni Alice huyo akizungumza punde tu mara baada ya kupokea tuzo ya Malkia. Tuzo ya Malkia wa Uingereza kwa kiongozi kijana hutolewa kila mwaka kama njia moja ya kuitambua kazi inayofanywa na vijana katika jamii mbalimbali za mataifa ya Jumuiya ya Madola, na kati ya walioalikwa kwenye tuzo hizo mwaka huu ni pamoja na Alice. Mimi ni Mesful Mnuo wa Jamvi TV.
Asante Zuleha Isa kwa habari za kimataifa siku ya leo, na moja kwa moja naungana na Kasidi Fulgence kwa habari za kimichezo. Kuna nini leo kwenye habari ya michezo?
Asante Happy Balisidia. Na sasa ni wakati wa kujuzana habari za michezo kutoka viwanjani. Mimi ni mwanamichezo wako Kasid Fulgence. Ligi Kuu Tanzania Bara hii leo imeendelea kurindima kwa mchezo mmoja ambao umechezwa katika dimba la Nyamagana, ambapo timu wenyeji Alliance waliwakaribisha wageni wao JKT Ruvu. Katika mtanange wa leo, dakika 45 za kwanza zilianza huku timu ya Alliance ikionekana kuanza kwa hali ya kuzorota, na baadaye baada ya dakika kadhaa timu hiyo iliweza kurudi mchezoni na kuhakikisha dakika ya 29 mchezaji wao Bigirimana Blaise akihakikisha anawapatia bao pekee la ushindi na la kuongoza katika mchezo huo. Mpaka dakika 45 zinakamilika, ni goli hilo lililowatoa kifua mbele vijana wa Alliance. Dakika 45 za kipindi cha pili zilianza kwa timu zote kushambuliana, lakini mpaka dakika 90 za mtanange huo zinakamilika hakukuwa na timu iliyoweza kuchungulia nyavu za timu pinzani. Hivyo vijana wa Alliance walibuka kidedea kwa goli hilo moja na kujinyakulia pointi 3 kibindoni. Asante kwa kuungana na mimi katika wasaa huu wa michezo, na kurudishe kwake Happy Balisidia.
Asante Kasid Fulgence kwa habari hizi za michezo siku ya leo. Lakini shukrani za pekee kwako mtazamaji wa Jamvi Online TV kwa kuendelea kufuatilia taarifa yetu ya habari moja kwa moja kupitia Jamvi Online TV. Nikukumbushe kuendelea kulike, kushare na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Times Observer. Mpaka hapo kesho, naitwa Happy Balisidia.